Kidogo yuko slow. Baleke yuko slow, alafu Baleke sijui labda tumwombee jamani, Baleke anashindwa yani kumalizia. Umaliziaji wake ni yani inamtatiza ndugu yangu huyu. Basi tumwombee kwamba Baleke naye akae vizuri, atie mpira wavuni, ndo nia yetu.
Kweli.
Na kuhusu hiyo ushambuliaji na hiyo katikati tujiimarishe, na narudia tena kwa viongozi wangu wa management ya Simba, bodi ya Simba, kwamba wawe makini katika kusajili wachezaji hao ambao watatekeleza majukumu yao.
Wewe nafasi ya kufika robo finali unaiona kwa
Sio robo finali, mimi nafika mpaka finali, uwezo huo nayo, na kuchukua kombe uwezo nao msimu huu, na timu nzuri, na hivi amekuja Benchika na tuna imani naye kwamba atatuvusha.
Finali tunataka pointi. Ndio msimu huu na tunashiriki klabu bingwa vilabu. Ndio.
na mnaanza leo.
Kweli kabisa.
Na leo tunaanza, leo ni ushindi.
Leo tunaanza. Leo ushindi
Leo dada, hamna kitu kingine zaidi ya ushindi.
sana.
Sisi ndo wenyewe kimataifa. Ukisikia Simba wenyewe wanaogopa, wanatetemeka wakisikia jina la Simba, lakini wakisikia kuna watu wanavaa rangi za njano njano, wanaona yani hamna lolote.
Wanaingia bure.
Utopolo hao. Yani wakisikia tu,
Wenyewe.
Alikamwe.
unajua wao wakiona timu imeingia na jezi ya njano, yani nakwambia, yani wanajua kwamba hapo hapo tumeokota.
Ndio.
Hapo tunaokota.
Kwa hiyo wao robo hawafiki.
We. We.
Dada, sikiliza nikwambie, mimi sina pointi mbili. Ningekuwa hata na pointi moja, mimi naenda robo finali.
Mwaka jana zero.
Hata na pointi mechi mbili mfululizo
Mwaka jana zero.
tulikuwa hatuna hata pointi. Sasa ninasema hivi, mechi tatu tumecheza, hata ningekuwa na pointi moja, mimi naenda robo finali. Au utopolo wajisahau. Mimi kila siku huwa nasema kwenye interview zangu kwamba waje wajifunze kwetu, kwamba bana, nie michezo ya kimataifa mnachezaje mpaka mnavuka?
Kabisa.
Wamuulize nani sasa?
Waje watulize, hata washabiki tutawajibu.
Bwana.
Wacha wachezaji au nani, hata washabiki tuna uwezo kuwajibu.
Ndio wala.
Wanasikia, wanachungulia.
Hata sisi washabiki, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu namwambia aje,
Hebu mwelekeze akawaambie.
namwambia ananijua, namwambiaga kwamba bana, nie hata viongozi wenu waje kwa washabiki, tutawaelekeza nie mnavukaje vukaje. Hao wenyewe baadaye miaka 25 wameenda kwenye group stage, na uwezo wao wanajua wenyewe kwamba uwezo wetu hapo umeishia. Yaani robo wasifikirie kabisa hilo robo.
Ndio.
Au na anasema ukweli? Sema ukweli ndugu yangu.
Hana maneno kwa subiri, subiri basi subiri.
Alikamwe asiwadanganye.
Haya.
Washabiki wa Simba kwanza sasa hivi saa 4 nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kuja kufuta machozi. Mnafungwa hii mechi, mnafungwa. Sasa Simba sema ngoja kwanza. Huyu hapa anasema eti Simba kuna wachezaji wa nani? Saido ana miaka mingapi?
Usiangalie miaka.
Subiri. Ili dirisha dogo lililosajiliwa kama huyu jamaa, subiri, jamaa kaongea afu kageuza.
Sikia. Sikia.
Ili dirisha dogo ni bora sajili vyuma vidogo, hapo nitakuelewa. Lakini usiwape moyo washabiki wa Simba kwamba tuna wachezaji wadogo.
Mbona unakuwa
Tunao.
Sema mnaenda kwenye robo kimazoea.
pesa
Unajua Ronaldo unamjua?
Ronaldo ni nani pale Simba?
mara nne mfululizo, mara nne.
Ronaldo ana miaka mingapi? Na ngojea. Ngojea.
Ronaldo gani?
Ronaldo ana miaka mingapi?
Ronaldo ana miaka 40 kasoro.
Anafanya nini uwanjani?
Yule sana mazoezi, ana makocha wenye akili. Sasa oya, ngoja. Oya, subiri, subiri.
Sasa sisi wachezaji wetu.
Ngoja kwanza, subiri. Ngoja mimi naongea point. Subiri, naongea point. Huyu kocha, subiri.
Hebu futa upara bana, upara futa rafiki yangu.
Huyu kocha. Ngoja kwanza. Huyu kocha wa Simba.
Mtoto mpendeze, apendeze.
Subiri basi. Huyu kocha wa Simba aliyoletwa.
Tena anaipenda sana, unajua huyu ngoja niseme, huyu anaipenda Simba, niseme ukweli.
Huyu anaipenda.
Subiri basi, subiri, subiri, subiri.
Mimi yani huyu anaipenda Simba.
Subiri. Subiri basi, subiri.
Kila mechi ya Simba kweli namsifia sana. Anakuwepo. Kila mechi anakuwepo. Na huwa anafanyaga naye interview. Kila mechi yupo. Yaani huyu mimi kama akiniambia hata sasa hivi nimnunulie jezi ya Simba namnunulia.
Dada, moyoni hapa. Subiri ngoja nikwambie.
Hata sasa hivi avue hiyo jezi.
Mimi
Mimi niko tayari kumnunulia.
Umesikia?
sikia nikwambie. Bora nipende Mtibwa, bora nipende Azam kuliko kuipenda Simba.
Upo tayari.
Hii si nguo tu.
Nakuomba hiyo jezi uitoe.
Hapa kuna Yanga Afrika hapa kwenye moyo.
Hiyo jezi uitoe.
Akiwa chumbani huyu anaongea akiwa peke yake.
Hii si nani tu kaweka. Sikia nikwambie. Nataka nimongelee kocha.
Unajua Kimoyo yani ni Simba.
Huyu anyamaze kidogo.
Yaani Kimoyo ni Simba kabisa huyu.
Mimi nivae jezi ya Simba. Si bora nitembee uchi kuliko kuvaa jezi ya Simba. Mimi hii jezi JCM hii. Hii jezi, hii ndo jezi baba Afrika nzima.
Hii ndo jezi. Sikia nikwambie, mimi nataka nimuongelee kocha aliyomsema huyu.
Hebu ibuswe, hebu ibuswe.
Busu. Hamna kitu.
Alafu si mashabiki wa Simba.
Dada, subiri.
Hebu sikia, wewe si nani kishabiki tu wewe.
Haya basi mwa, basi amini sasa. Amini.
Anaipenda.
Siamini.
Anaipenda.
Subiri. Subiri basi.
Yeah.
Subiri. Ngoja niko basi.
Mbona rangi hizo?
Subiri basi. Subiri basi.
Unajua yeye anagusha tu hapo.
Hivi ni
Hapo anazuga hapo. Hapo yani hamna lolote. Huyu Simba.
subiri. Hizi ni mbwembwe.
Amebusu.
Subiri.
Mimi mpaka kaibusu, si umeona?
Subiri. Hizi ni mbwembwe za mipira. Ngoja nikwambie ukweli. Huyu kocha aliyoletwa Simba ni kocha mzuri. Niko vizuri, lakini sasa anakuja kuwafundisha wakina nani? Yeye na atafukuzwa kwa kuwa anafundisha wazee. Kocha ni mzuri, lakini hao wanaowafundisha ndio watamwaibisha. Inabidi sasa hivi Mo asajili vijana vijana wadogo wadogo.
Mbona Yanga wazee wamo?
Simba, sikiliza. Hii mechi leo Simba akishinda, naongea naweka hadi Simba hii mechi akishinda. Naomba subiri, ngoja. Subiri.
Na namba yako unatoa.
Then subiri, subiri.
Usininyime namba yako.
Subiri.
Haya.
Hii mechi Simba akishinda, mimi kama mimi na jicho la tatu, naomba washabiki wa Simba wote mtaponiona, chukueni msumari muitoe macho kama Scorpion alivyomtoa yule jamaa wa Buguruni. Hii mechi leo mnafungwa.
Sasa unajua huyu anatoa ahadi sana.
Sio hadi.
Sasa mimi nachoomba kila anapotoa ahadi hatekelezi.
Sio hadi.
Sasa mimi naomba anipe namba yake. Mbona ananinyima kunipa namba yake ili nimtafute?
Ngoja kwanza. Ngoja subiri.
Mali yetu hilo.
Yule Scorpion aliyomtoa mshikaji wa Buguruni macho. Simba akishinda hii mechi, na mimi hivyo hivyo nitoe washabiki wa Simba hivyo hivyo. Serikali yasingilie na ndugu zangu wasingilie popote pale duniani. Simba hii mechi ana suluhu leo.
Unajua dada, mimi ninachosema kwamba hayo asifanye.
Hii leo mechi suluhu. Roba mwingi. Yanga da.
Hayo sio mazuri na hayataki.
Sio binadamu, sio binadamu, ni mpira.
Hatutaki hayo. Hatutaki hayo. Hayo asifanye. Hatuwezi. Huyu ni binadamu wenzetu. Sawa? Ila mimi nachoomba, namuomba huyu ndugu yangu kama mshabiki wa Yanga kwamba ye kama leo anasema tukitoa draw, kama tusiposhinda basi uvue jezi tu vae ya Simba.
Dada.
Hiyo tunakuomba.
Sawa sawa.
Hiyo ni ombi letu.
Na mimi naweka hadi. Huyu alichokiongea kwake yeye, nitavaa jezi ya Simba.
Na Simba, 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 Simba.
Subiri. Nina uhakika nafungwa. Wapi subiri. Ngoja kwanza. Dada, kesho mimi.
Njoo uzungumze sasa.
Subiri.
Umemsikia mwenzako alichoambiwa, labda leo una chochote cha kuzungumza kuelekea kwenye mchezo wa leo.
Ujue kwanza kitu kimoja, watu wanashindwa kuelewa. Ushaelewa? Sisi ni mashabiki. Ushaelewa? Sisi kama mashabiki inatakiwa tushikie tu kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Ujue hapa tuko Tanzania. Simba inapeperusha bendera ya Tanzania, Yanga inapeperusha bendera ya Tanzania. Ushaelewa? Tukisha kuwa pamoja katika vitu viwili, sisi mashabiki, sisi tusifate maneno ya wasemaji. Yaani ila sisi tushirikiane tuwe kitu hiki, tutatoboa, tutaenda popote pale tunapataka sisi. Ukitaka kufanikia katika jambo hili, shikamaneni muwe kitu kimoja.